Na mtazamaji, sasa mvutano ambao unaendelea kushuhudiwa baina ya serikali na wale ambao ni madaktari umechukua mkondo mwingine. Hii ni baada ya madaktari kuweka wazi kwamba hawataweza kurejea kazini licha ya Rais William Ruto kuweza kutoa onyo kali akisema kwamba madaktari sasa wanafaa kuweza kurejea kazini na wataongezewa tu pesa ambazo zitapatikana wala si pesa ambazo wanataka. Kulingana na Rais William Ruto ambaye amezungumza siku ya leo, amesema kwamba uchumi wa taifa la Kenya umeathirika pakubwa na kwa hivyo itakuwa vigumu sana kwa serikali kuweza kuongeza bajeti yake, wakati ambapo Rais William Ruto vile vile ameweka wazi kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza itaweza kupunguza bajeti ya taifa la Kenya kutoka shilingi trilioni 4.2 hadi shilingi trilioni 3.7. Hayo yanajiri wakati ambapo madaktari kupitia chama chao wameweka wazi kwamba hawataweza kurejea kazini endapo serikali haitaweza kutimiza matakwa yao. Ikumbukwe kwamba madaktari ambao waliweza kuanza mgomo wao tarehe 14 mwezi wa Machi wamesema kwamba wataendelea na mgomo hadi pale ambapo serikali itaweza kutimiza matakwa yao na pia kuweza kutilia mkazo ule ambao ni mkataba ambao ulitiwa saini mnamo mwaka 2017, nazungumzia mkataba wa CBA. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wagonjwa hapa nchini Kenya wanaendelea kuumia, kwani kupata matibabu imekuwa ni vigumu mno, na ambapo madaktari chini ya yule ambaye ni kiongozi wao, katibu wa madaktari, namzungumzia Mheshimiwa Davji Atellah, ameweka wazi kwamba hawataweza kurejea kazini, akisema kwamba serikali inaendelea kuwachezea, ikisema kwamba uchumi wa taifa umeathirika pakubwa, wakati ambapo kuna baadhi ya viongozi wakubwa serikalini ambao bado wanaendelea kukula mishahara na wanaendelea kuongezewa mishahara. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.